Nchi nyinginezo za Ulaya zinakuwa zina masharti mengine. Unapomwalika mtu lazima ufanye na ukate na insurance na vitu vinginevyo. Kwa kuna masharti baadhi ya nchi na nchi ina masharti yake. Kwa lazima kabla hujaenda, unataka kwenda nchi fulani, angalia ile masharti ile nchi. Unapoenda kwa visa ya kutembea, umepewa invitation, vitu gani lazima uwe navyo au ukamilishe kabla hujaenda kutembea katika ile nchi. Marekani hahitaji uwe na insurance kabla hujasafiri kwenda kuomba visa. Kuna nchi zingine unapoenda kuomba visa kuna vitu vingine umevionyesha, hata kama ni pending kwamba kuna ticket hapa nimesha reserve ticket na vitu vya namna hiyo hapo. Sasa watu wengi kama ninavyozungumza kwamba kuwa na invitation letter haimaanishi kwamba ni guarantee utapewa visa. Kwa nini? Wewe uliopewa invitation una kazi moja ya kufanya ukienda ubalozini, ni kuthibitisha na kumwaminisha yule afisa wa ubalozini ambaye anatoa visa kwamba mimi nataka kwenda Marekani, mimi nataka kwenda Ujerumani, mimi nataka kwenda Sweden. Lengo langu ni kwenda kutembea siku 15, siku 20 au ni mwezi mmoja. Baada ya hizo siku, au naenda kwenye harusi au naenda kwenye msiba, baada ya hilo tukio nitarudi nchini kwangu. Sasa kumshawishi hapo sio wewe kusema kwamba nitarudi nchini kwangu kwa sababu mimi naipenda sana Tanzania, mimi naipenda sana Kenya, mimi naipenda sana nchi yangu Uganda. Sio kazi yake ni ile pale. Kusema mimi ni mzalendo haiprove chochote kile pale, haitoi ushawishi wote ule pale. Onesha vitu ambavyo vinaonekana kwamba bwana, mimi nitarudi Tanzania kwa sababu mimi ni mwajiliwa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni mhadhiri, mimi ninafanya kazi CRDB kama branch manager, mimi ninafanya kazi sehemu fulani. Onesha kwamba wewe ni mfanyakazi wa sehemu fulani na kibali hicho hapo kama unaenda kusafiri. Kama ni mwanafunzi, mimi niko mwaka wa kwanza au niko mwaka wa pili, naenda kusoma, ninarudi kuendelea na shule yangu. Onesha una assets zipi, ni vitu gani vitakufanya urudi huku. Bwana, mimi ninafanya kilimo, nina ekari 5 za mahindi, document hizi hapa. Sio kuzungumza tu, na sio document za baba yako, sio document za mama yako, sio document za shangazi yako, sio document za mjomba wako, za kwako wewe. Na document hizi hapa, ninakwenda nitarudi kwa sababu nina vitu hivi hapa, nina assets, nina nyumba hii hapa, nina kiwanja kule Coco Beach ambacho nimeanza ujenzi, kwa lazima nije nimalize ujenzi wangu. Sawa, unaweza kusema mimi nina mke, nina watoto, inasaidia. Lakini kumbuka, sio kwamba ukisema mimi nina mke kwamba ndio kigezo cha kwamba lazima urudi nchini kwako. Kumbuka sio wa kwanza ambao wamekuja huko wakaacha wake zao huko. Kama mtu yuko Tanzania, mwanamke yuko Dar es Salaam, mwanaume anafanya kazi Mwanza, na anaweza kukaa mwaka mzima, miaka miwili mtu anafanya kazi huko, anakuja kuonana mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka. Kwa kitendo cha kuzuia wewe kukaa Marekani ni kipi? Hakuna. Kwa hiyo hicho ni cha kuzingatia kwamba hakikisha na dokumenti zote, lakini vile vile uamuzi unabaki kwa consular, mtoa visa, kwamba je, umemshawishi vya kutosha kwamba mimi nakwenda sintozamia kule. Kwa usije kalaumu kwamba huyu mtu aliyenipa invitation amesababisha mimi nikose visa. Invitation haina kazi kubwa sana, ila kazi kubwa ni wewe unaenda kuomba visa, unaenda kwenye interview, ni kuhakikisha kwamba unamthibitishia, unamshawishi mtoa visa aamini kwamba wewe utakuja huku hutozamia. Sasa wewe kama huna kazi au kazi yako ni mshahara shilingi 200,000, 300,000, 400,000, alafu sema mimi naenda kutembea Marekani, hujawahi kutembea hata kwenda Kenya, hiyo ni doubt kubwa. Anayekuinvite ni mtu ambaye hujai kuonana naye hata siku moja, hata sura yake inakuwa ni ngumu. Kwa kuna vitu vingi lazima uangalie unavyoweza kujiestablish. Kama unataka kutembea, anza hata safari za kwenda nchi mbalimbali kidogo, hata kama ni Kenya, South Africa, ambako hauhitaji kuwa na visa, una create mazingira ya uaminifu. Japokuwa ni kwamba ukitembelea nchi ambazo za dunia ya kwanza wanakuamini ukienda kwenye nchi nyingineyo. Kwa hizo ni vitu hivyo ni vitu vichache nataka nivizungumze uweze kuvijua. Kwa hiyo sio kadhani kwamba nikipata tu invitation letter mimi nakuja Marekani, nikipata invitation letter nakuja tu Ujerumani. No, wewe kama wewe una jukumu kubwa sana la kuprove beyond reasonable doubt kwamba mimi sintoenda kuzamia huko, na kushawishi kwamba mimi nakwenda huko kwa shughuli hii hapa na nitarudi nchini kwangu, na nitarudi nchini kwangu kwa sababu nina vitu hivi hapa. Sio kusema mimi naipenda sana nchi yangu, mimi ni mzalendo, mimi sijui ndio hivi na hivi ndio taifa la kesho. Kijana, hakuna mambo. Onesha document ambazo zitaprove kwamba au zitashawishi kwamba kitakufanya wewe urudi nchini kwako. Kwa hivyo ni vitu vichache nataka kuvizungumzia Watu waweze kujua uombaji wa visa za kutembea kama ukipewa invitation. Okay, ukiwa na swali usisite kuuliza. Ni mimi hapa Ernest EBM. Kwa heri sana.